Karibuni katika kipindi Adventist Melody. Leo tunampokea msanii mkubwa kutoka East Africa katika nchi ya Tanzania, anaitwa Jamilla Dotto ambaye utaenda unamsikiza katika vipindi vyetu. And especially ukiwa na swali kuhusu msanii fulani, weka tu pale comment yako, tutakupata bila tatizo. Ndugu msikilizaji, mimi ni wako Berger Muhindo kwa ajili ya kukupeperushia na kukurushia na kukuletea kipindi hiki Adventist Melody kunako Waso Media TV.
Shuhuda maishani mwangu, singetokea bila wewe kufanikisha. Nikilemewa huwa napendekeza uje, napiga goti kukuomba, we hushuka Mungu, na hapo ndipo matendo yako nayaona. Bwana ukinisaidia, nabaki kukutukuza. Au nipendekeze uje tena, tuwashitue kidogo kwa mema ulonifanyia, wabaki wakisimulia. Bwana nikiombaga uje, huwa huniachi hivi hivi, kishuka miguu wanaona matendo na makuu ya Mungu. Waweza we, wanaona waweza matendo na makuu ya Bwana, waweza we, miguu wanaona waweza matendo na makuu ya Yesu, waweza we, wanaona waweza matendo na makuu ya Bwana, waweza we, miguu wanaona waweza matendo na makuu yako. Mimi nakuamini pekee unaweza, sina mwingine Mungu zaidi yako Bwana, bila wewe ningekwisha kufaga, ningezimishwa na shida za dunia. Bwana, nitaanzaje kukusahau ulikonitoa? Hiyo ni siri yangu, maumivu ya moyo na majeraha uliyatibu nilipokuita. Au nipendekeze uje tena, tuwashitue kidogo kwa mema ulonifanyia, wabaki wakisimulia. Bwana nikiombaga uje, huwa huniachi hivi hivi, kishuka miguu wanaona matendo na makuu ya Mungu. Waweza we, wanaona waweza matendo na makuu ya Bwana, waweza we, miguu wanaona waweza matendo na makuu ya Yesu, waweza we, wanaona waweza matendo na makuu ya Bwana, waweza we, miguu wanaona waweza matendo na makuu ya Mungu, waweza we, wanaona waweza matendo na makuu ya Bwana, waweza we, miguu wanaona waweza matendo na makuu ya Yesu, waweza we, wanaona waweza matendo na makuu ya Bwana, waweza we, miguu wanaona waweza matendo na makuu yako.
Asante, tukukaribishe Jamilla Dotto katika kipindi chetu cha leo, kujibu maswali mawili matatu ambayo utakuwa na kuuliza katika kipindi chetu cha leo, wakiwemo mashabiki wako wengi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wanahitaji kukusikiza kabisa na kujibu maswali yao mbalimbali. Lakini leo ningetaka tu ujibu maswali mawili matatu ambayo tutakuwa na kukuuliza. Swali la kwanza tungetaka tujue haswa Jamilla Dotto baada ya kutoka katika Zabron Singers, ni kitu gani unaona umeongeza katika experience yako ya uimbaji ama level gani umefikia kuanzia ulipotoka kwenye Zabron Singers?
Bwana Yesu asifiwe na nabarikiwa kuwa hapa na nyinyi. Asanteni kwa sapoti yenu kubwa, asanteni kwa ushirikiano wenu. Kila nikitoa kazi mko tayari kusapoti. Asanteni sana, Mungu awabariki. Lakini naomba nijibu swali la kwanza kwamba ni vitu gani ambavyo nimeongeza au kitu gani ambacho nimeongeza baada ya kutoka kwenye kikundi. Ni vitu vingi sana. Nimepata experience ya Huduma nikiwa peke yangu, kwa sababu ukiwa kwenye kikundi ni vitu vingi ambavyo unafanyiwa na viongozi, lakini ukiwa peke yako wewe mwenyewe ndio unatakiwa ufanye huduma ukiwa peke yako, ikiwa ni kwenda kurekodi, ikiwa ni kwenda kufanya interview, ikiwa ni kwenda umealikwa mahali utaenda peke yako. Kwa hiyo huo ni uzoefu pia, kutafuta director atakaye kushuti video vizuri, kusimamia kazi zako kwenye YouTube, kwenye digital platforms zingine, kuhakikisha kazi zako ziko sawa, zinaenda kwa watu kiujumla. Yote hayo ninafanya mwenyewe.
Ni nini siri ya wimbo wako Mungu Amefanya Tena? Kwani ni wimbo ambao uliperform sana, ikiwemo wengi wanasema kwamba kuperform katika mziki wa Injili ni vigumu sana. Sijui ni siri gani ambayo inawapa watu umaarufu wa kuperform sana katika mziki. Na kitu kingine, msanii mwingine akitaka kufanya kolabo na Jamilla Dotto, ni kitu gani ambacho wanaweza kufanya? Yaani masharti gani yako pale pale ili msanii aweze kufanya na Jamilla Dotto kolabo?
Kwanza Mungu Amefanya Tena ni wimbo ambao umeenda, umehubiri watu wengi sana na umebariki watu wengi, meseji ni nyingi na watu walikuwa wakinipigia simu pia wakiniambia wimbo ni mzuri sana, unawabariki sana. Comments ni nyingi, watu wanabarikiwa na wimbo wa Mungu Amefanya Tena. Na wimbo wa Mungu Amefanya Tena uliingia kwenye trending. Kwa hiyo na mimi sikuwahi kuingia kwenye trending. Kwa hiyo Mungu Amefanya Tena ni wimbo ambao ulipenya sana kwa watu wengi. Lakini na ni shuhuda. Wimbo wa Mungu Amefanya Tena ni shuhuda kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu anatufanyia kwenye maisha yetu. Lakini kuna wakati Mungu anaweza akafanya jambo ukaona kabisa hapa sikustahili. Yaani ile jambo ni kubwa, yani kiasi kwamba siwezi hata kulielezea. Yaani unaweza ukaona kama ni kitu ambacho hakikuwahi kutokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu Amefanya Tena ni shuhuda, ni wimbo wa kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa ambayo anatufanyia kwenye maisha yetu.
Haswa pia tungetaka tujue katika kipindi hiki, asante kwa kujibu kwa swali hilo. Tungetaka tujue pia Jamilla Dotto ana miaka mingapi katika mziki? Kimziki una miaka mingapi? Pia inaendelea vipi kolabo yako ambayo ulifanya naye Esther Muhesi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wimbo wako Tuwashitue Kidogo ambayo imeachiwa kuna wiki 3 hivi, sijui inaendelea vipi, zinaendelea vipi hizo nyimbo kule YouTube, tukienda kumalizia interview yetu ya leo.
Kwenye huduma ya uimbaji binafsi kwa sasa nina miaka, huu ni mwaka wa 5. Ya, huu ni mwaka wa 5 kwa sababu toka 2021 mpaka sasa 2025, kwa hiyo ni miaka 5. Namshukuru Mungu. Na kama mtu akihitaji kufanya collab pia tunazungumza kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinakuwepo kwenye hatua kuandaa wimbo, kutengeneza, kufanya collaboration, kuna vitu vingi. Kwa hiyo akihitaji collab atanitafuta, tutazungumza. Naamini hakuna kitu kinashindikana. Lakini pia collab ya Esther Muhesi, ni Muhesi ama ni Esther Muhesi wa Kongo, anaishi Kinshasa. Ni nzuri, inaendelea vizuri na ni wimbo mzuri. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia kwa hiyo nafasi, kwa sababu Mtu mpaka na kuona kwamba wewe unastahili kuwa kwenye wimbo wake, kukushirikisha, hilo ni jambo kubwa. Hiyo ni neema, kwa sababu sio kila mtu anaweza akashirikishwa kwenye jambo fulani. Kwa hiyo hiyo ni neema pia. Namshukuru Mungu kwa kuniona na kunishirikisha kwenye wimbo wake. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. Bwana awabariki sana, na ninaombeni muendelee kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii kama Jamilla Dotto, hilo ndio jina langu. Napatikana kote na nyimbo zangu zinapatikana kote kwenye digital platforms zingine na kwenye YouTube kwa jina la Jamilla Dotto. Lakini pia Instagram mtahitaji mnifollow kwa jina la Jamilla Dotto underscore official, Facebook Jamilla Dotto. Lakini pia msisahau kulike na kucomment mkiingia YouTube, msisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali. Bwana wabariki.
Mungu amefanya tena. Mungu amefanya. Mungu amefanya tena. Mungu amefanya tena. Kati ya walokumbukwa na mimi amenikumbuka tena. Mungu amefanya tena. Mungu amefanya tena. Kati ya walokumbukwa na mimi amenikumbuka tena. Ona, ona machozi yamekaushwa yote, vijito vya furaha.